Samia nivishe kiatu. Leo kwa mara ya kwanza mmefika Kibiti kwa ajili ya kampeni hii. So far picha kubwa ambayo mlikuwa naye tangu mnatoka na shule ambazo mlizokuwa mkitegemea ni picha halisi mlikutana nayo au umeona kuna uhitaji mkubwa zaidi?
Uhitaji uko mkubwa zaidi, my dear, kwa sababu yani sisi mwanzo tulivyokuwa tunaona kama ni vitu ni bani vile vile tu, unajua tunaenda zetu tunagaa zetu pedi na nini, unaona vitu kama, lakini tulivyokuja tukaona wenyewe kuanzia shule ya kwanza, unajua una experience kumwona mtoto anaenda shule peku, una imagine anaingiaje chooni, unajua magonjwa ya mlipuko, yani una imagine vitu vingi sana unavyokwenda kuona mazingira yenyewe husika. So honestly ni kwamba tulivyokuwa tunafikiri, naamini kila mtu ameona sivyo ambavyo tulikuwa, ile kitu picha tulikuwa tunatoka nayo da, sio ambayo tumekuja kukutana nayo Kibiti kabisa.
Okay. So far ulishawahi labda katika pita pita zako enzi hizo ulivyokuwa unasoma ulishawahi kuenda shule bila kiatu?
Hapana. Mimi niwe mkweli kabisa, sisi tulipata bahati ya kusoma vizuri kutokea awali mpaka tunamaliza shule. Yeah.
So far una nini la kuambia wasanii wenzako ambao wananyanyuliwa na wananchi kuhakikisha wanafika pale, lakini kurudisha kwa jamii kama hivi imekuwa ni changamoto kidogo?
Like, unajua giving back to the community ni moyo wako. Moyo wako unakusukuma kufanya kitu hicho, unanielewa eh? Wengine tunafanya hata hatuna mahela, lakini tunafanya kwa sababu ni kitu cha upendo. Yaani unaona hapana, yani mimi wengine ni kitu ambacho kiko ndani yako tu kinakusukuma. Lakini mimi ningependa tu kutoa wito kwamba unajua wasanii, wacheza mpira, wanasiasa, sijui watangazaji, watu, kuna wale watu ambao ni maarufu sana. Umaarufu wao ni kama dhamana ya kufanya vitu kwa wananchi. So kama wana uwezo wa kufanya vitu kama hivi, wafanye tu. Sababu wao unajua ndio mashabiki. Hawa ndio ambao watu wanakuja kuvote baadaye huko kwenye kazi zetu. Hatujui kesho zetu zikoje, umeelewa? Yeah, inawezekana siku moja ukaja kukutana na kitu kama hiki hautoamini, unajua eh? Yeah, so mimi ningependa tu ni wito tu. Mtu ambaye anahisi anaweza kufanya akifanye. Kuna wengine wanafanya labda hawaonyeshi, lakini kuna wengine wangependa watu wengine waone wanavifanya, waonyeshe kwamba navifanya, jamani, msinitupie mawe. Ni vitu ambavyo nafanya. So mimi kwangu nafikiri ni wito tu, kama moyo wako unakusukuma kufanya, fanya.
So far hii sio ya kwanza, tumekuona ukiwa ukishiriki katika hivi giving back to the community mara nyingi sana. Huwa inakupa furaha kwa kiasi gani?
Ndio. Anakuwa nalala na amani sana my dear. Yaani nikija nikifanya kitu kama hiki huwa moyo wangu yani huwa unalala na amani 100% kwa sababu ni kitu ambacho mimi napenda kufanya miaka mingi sana. Unaweza usinione nikitoa wimbo mpya, lakini utaniona niko kuna kitu fulani huku nafanya. So ni kitu ambacho mimi napenda kukifanya, yani sijui nikwambiaje. Huwa nalala na amani pase. Yeah.
So far una kitu gani cha kuambia serikali pamoja na wadau ambao wameendelea kuwashika mkono katika kampeni hii?
Kikubwa ambacho ningeomba, ningependa kusema na ningependa kuomba ni kwamba tunaomba waendelee kutusukuma. Kampeni yetu ndo kwanza inaanza na we don't have much, lakini the little that we have ndo ambacho mmeanza kuona tunaanza kuwapa watu. Tunaomba watusaidie, watuletee viatu, sisi tutavifikisha. Watu wengi sana wameleta viatu vyao, sisi tunavifikisha. Tunawashukuru sana TPA, wametusukuma mpaka tumeanza safari yetu. Lakini tunaomba hata watu mmoja mmoja, mashirika, makampuni ambayo viatu pea 50 tunapokea, viatu pea 100 tunapokea, as long as tuwafikishia watoto uhitaji. Yaani unajua kuja shule peku, unamkuta mtoto amevaa uniform chini yuko peku, anakuja shule. Sijui unanielewa. Ni kitu ambacho kingemfanya hata asije shule, lakini yuko peku na kila siku anakuja shule yani. Unamwona hata mtoto yani ndio siku yake ya kwanza anavaa kiatu, yani unamvisha hichi kiatu, wewe mwenyewe unajisikia raha. Yaani kwanza unamwona ni kama ana baby steps, unazijua zile, yani hiki kitu kizito hiki kwenye mguu wangu, lakini ana enjoy. So hiyo ndio furaha ambayo sisi tungependa makampuni manini watupatie ili tuwapatie watoto. Yeah.
So far kiatu huaga kinakupa confidence ya aina gani?
Mwanangu wa kwanza mimi nikipiga raba ndio kiatu ambacho kinanipa confidence 100%. Sehemu yoyote. Mimi watu wananionaga nikipigilia raba. Yaani ukiona niko kwenye heels, yani ujue hiyo sehemu ni lazima uje formal sana. Lakini mimi napenda sana kuput on sneakers kwa sababu ni kiatu ambacho kinanipa confidence 150% sana. Yaani kiatu bana, wewe kiatu kitu kingine mwanangu. Yaani kiatu hata mwendo unaweza ukaubadili ndugu yangu. Yaani mwendo ukawa tofauti kabisa na ule ambao umetembelea peku.
Au umepiga hapo malapa hapo, unanielewa? So ni kitu kizuri kiukweli. Mimi kama watu wataweza kujitolea zaidi kusaidia wadogo zetu, inatia moyo sana, unajua kuona mtoto mdogo kama huyu, yani anaona kiatu kwamba yani kina umuhimu kwenye maisha yake, lakini alikikosa, lakini bado alikuwa anaenda shule. Alikuwa ana uwezo wa kusema mimi siendi shule mama, mbona mwenzangu fulani ana kiatu mimi sina. So tumeona uhitaji ni mkubwa, tunahitaji support ya kutosha. Mama ongea na mwanao ina push, lakini watu wana uwezo wa kutupush zaidi.
Bana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.